Mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV, nipo kwenye banda la SUMAJKT ambapo nimekutana na dada yangu ambaye tutakwenda kuzungumzia masuala mazima ya SUMAJKT Chang'ombe Furniture ambao wanapatikana Dar es Salaam, lakini leo wako Dodoma kwenye maonyesho ya Nane Nane. Sasa tutakwenda kuzungumza naye ili tuweze kufahamu kipi haswa ambacho wamekuja nacho kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kuwaletea wana Dodoma, lakini pia kuwaletea Watanzania wote. Dada, mambo mzima?
Safi, mzima.
Mimi naitwa Magozi, unaitwa nani?
Well, kwa majina naitwa Sane Gisabu, ni market officer SUMAJKT Chang'ombe Furnitures.
Okay.
Yeah.
Chang'ombe mmekuwa mkifanya vizuri sana kwenye uzalishaji wa bidhaa lakini pia kwenye mauzo yenu. Kipi haswa ambacho kinawatofautisha ninyi na watu wengine ambao wanatoa bidhaa kama zenu?
Well, asante kwa swali lako. Actually, kinachotutofautisha sisi na wengine, cha kwanza kabisa ni quality yetu. Quality yetu ni tofauti sana na watu wengine. Kwa sababu gani tunasema quality yetu ni nzuri? Quality yetu kwamba tunatumia mbao ngumu ambao ndizo ni imara. Mteja akichukua kitu hatutegemei baada ya wiki, miezi au mwaka arudishe kitu kwamba kimeharibika. Ni kitu anachokaa nacho miaka na miaka miaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinadumu kwa muda mrefu. Kwa akishanunua kwetu ni uhakika kwamba ameshamaliza, hanunui tena furniture. Kwa hiyo hicho ndio kinachotutofautisha na watu wengine. Kingine tunaweza kusema kwamba finishing ya furniture zetu ni tofauti. Finish yetu ni iko quality. Unaiona kama hii. Hii ni finish na uwezo ukapata sehemu yoyote. Na uhakika kwamba hey, hii ni finish ni ya clear. Lakini hata mtu akienda kutengeneza sehemu nyingine kwamba kitu kama hiki, lakini hawezi kutoa 100% finishing kama hii. Hicho ndio kinachotofautisha na watu wengine.
Bidhaa kama hii mfano inakuwa ni bei gani?
Sofa kama hili ni la watu wa saba, ambalo hapa tulipokalia ni watu wawili, kuna la watu watatu na moja moja. Kwa hiyo jumla ni watu saba ambao ni kwa jumla ya 4,900,000, ambao unaona hata quality ya kitambaa hiki ni kitambaa cha Pakistan. Ukiona huu ni hardwood ambao ni mninga. Umeona inavyo finish inavyovutia. Hapa tumechanganya vitambaa vya aina mbili. Umeona kuna rangi ya cream pamoja na dark brown ambayo imeleta nakshi fulani ya kipekee zaidi. Yeah.
Kwa nini milioni 2 na laki eh? Milioni 2?
4,900,000.
4,900,000 ikiwa hapa?
Wao kwa sababu hapa tumekuja kwenye maonesho, ni mara ya kwanza kuja kwenye maonesho ya Dodoma. Kwa hiyo tulichokifanya tuliangalia kwanza demand ya customer wetu asilimia kubwa pia kwa kipindi cha mwaka huu wengi wametoka Dodoma. Kwa hiyo tulichokiangalia kwamba tuwaletee price ambapo ni affordable kwa wateja wetu wa Dodoma. Hii kwa Dodoma tumetoa offer 4,900,000 ni offer kabisa.
Milioni 4 Okay. Ambayo ikiwa Dar es Salaam?
Ikiwa kwa Dar es Salaam kwa inakuwa juu zaidi ya hapa. Kwa hiyo hii tulichofanya kwamba tunawapendelea wateja wetu wa Dodoma ambapo kwa sababu wametusapoti kwa miaka nenda rudi. Kwa hiyo sisi ndo tumewarudishia shukrani yetu kwa kuwapa affordable price. Yeah.
Kwa nini hampendi kutumia rangi kwenye bidhaa zenu? Mfano nikitizama hapa na hapa hapana tofauti, lakini pia hata hii na bidhaa zingine nyingi ambazo mnazitoa hazina rangi, labda unakuta mmepiga labda nyeupe au rangi gani. Kwa nini mnapenda kutumia ile asilia ya rangi?
Well, actually ukiangalia mbao mninga ni mbao asilia. Kwa hiyo unapomtengenezea mteja, wateja hawapendi kuchanganya, I mean kuweka rangi ambazo haionyeshi uhalisia wa mbao. Umeona hii nakshi? Sio kwamba ni hatujaweka nakshi, ni nakshi ambayo inaitwa clear, lakini haijapoteza uhalisia wa mbao wenyewe. Hii pia ni Martin.
Okay.
Ni nakshi pia, lakini haijapoteza uhalisia wa mbao. Pia ukiangalia sisi customer wetu mostly wanapenda kitu kionekane uhalisia wake. Pia yani kwamba rangi nyeupe tunaweza tukamwekea rangi nyeupe, nyeusi, jinsi mteja anavyotaka. Yaani hiyo tunaangalia na mteja anachokitaka ni kitu gani. Lakini wateja wetu kwa ujumla asilimia kubwa wanataka kitu kionekane uhalisia wake ukoje. Kama ni approve kama ni kweli ni mbao ya mninga au ni mkongo. Yeah.
Sasa wale ambao wanatupakia rangi na maana wanatupiga.
Siwezi sema kama anawapiga, siwezi nikasema exactly, lakini kwamba yeye pia labda anaangalia customer wake wanapendelea nini. Kuna wengine customers wanapenda rangi nyeupe na inakaa vizuri sawa, lakini sisi tunaangalia we have our own target customers ambao wenyewe wanapendelea kitu kionekane uhalisia wa mbao. Kama unamwambia mbao approve kama kweli ni mninga. Yeah.
Pengine pale Chang'ombe Furniture kuna bidhaa za aina zote ambazo za ukipita sehemu nyingine zinapatikana na pale pia zinapatikana zile zile.
Well, Chang'ombe Furnitures hatutengenezi tu furniture za nyumbani peke yake. Tunatengeneza furniture za maofisini, tunatengeneza furniture za shuleni, tunatengeneza furniture za nyumbani. Kwa hiyo kwamba sio hatujabezi kwenye furniture za nyumbani peke yake. Ni furniture tofauti tofauti ambazo sehemu zingine ambazo unaweza kuzipata na kwetu utazipata pia.
Kuna wale wengine ambao hawapendi kununua vitu ambavyo tayari vimetengenezwa, anatoa oda, anakupa maelekezo alafu unatengeneza. Hii inaweza ikachukua labda muda gani? Wewe inategemea na aina ya bidhaa ambayo wamehitaji.
Yeah, actually kwamba kuna wale ndio watu ambao wanapenda wana prefer order ambao labda wanakuwa labda kuna kitu ambayo idea yake mwenyewe anaweza kuja nayo tukamtengenezea, au kuna kitu anataka kukimodify pia tunatengeneza. Actually haiwezi ikachukua muda mrefu, tunaangalia na aina gani ya kitu ambacho anatengeneza. Kuna vitu vingine ni very complicated, huwezi kumwambia within 2 weeks itakuwa tayari, no, kwa sababu ni mbao ngumu hii. Actually kidogo tunampa muda kidogo ili tuiangalie. Ikishatengenezwa, baada ya kutengenezwa lazima ifanywe check up. Kwa hiyo sasa ni it's mean kwamba lazima ifanywe inspection kwa before haijaenda kwa mteja, kwamba hii kitu imekaa design mteja alivyokuwa anataka, mbao imekaa vizuri, finishing imekaa vizuri kama mteja alivyokuwa anataka. Kwa hiyo before that ndo baada ya hapo ndo mteja anaambiwa kwamba furniture yako iko tayari. Kwa hiyo hapo haiwezi ikachukua muda, ni chini ya mwezi. Yeah.
Kwa wale sasa ambao pengine wako mikoani, namna gani wanapata huduma zenu?
Well, actually ambao wako mikoani pia tunatengeneza furnitures. Yeah, tunatengenezea na delivery tunafanya, yeah.
Mtu akitaka delivery.
Kwa mkoani pia sasa hivi hatutengenezi furniture tu za Dar es Salaam peke yake. Sasa hivi tumepanuka kiupana zaidi, tunatengeneza nje ya Dar es Salaam, mfano kama ni Dodoma nilivyokuambia. Pia licha ya Dodoma kuna Musoma, kuna Bukoba, kuna Zanzibar. Kwa hiyo hatujabezi tu Dar es Salaam. Sasa hivi tayari tumeanza kuteka soko la Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Sasa kwa wale ambao pengine wanatamani kujua namna gani wanawafikia pale Dar es Salaam.
Well, actually tuko Chang'ombe. Headquarter yetu ndio iko Chang'ombe, Keko opposite na National Housing, pale unaweza kutupata. Pia tuna branch yetu ambayo iko Mlalakuwa opposite na makao makuu ya SUMAJKT, pale pia tunapatikana. Pia tunapatikana kwenye social media, Instagram pia unaweza kutupata SUMAJKT Furnitures, tunapatikana. Kwa hiyo it's very easy sisi kutupata kwa sababu sasa hivi tupo kibiashara zaidi, kwa hiyo lazima mtu aingie kwenye mitandao hata kama yuko nje ya nchi anatupata, akiwa ndani ya hapa hapa pia anatupata. Yeah.
Sawa. Sasa kwa wale ambao wanakuja hapa Dodoma kwenye maonyesho ya Nane Nane, lakini pia hapa naona bidhaa ni za nyumbani. Umeniambia kuna za ofisini, za wapi? Sizioni zingine.
Actually kuna hapo kuna conference table ambayo ni meza ya mikutano na podium ya ambazo hizo ni za ofisini.
Kuna hapo. Okay.
Na huku pia ni mkoani, so hatuwezi, kwa sababu pia chumba ni kidogo, hatuwezi kuweka kila kitu ambacho tunatengeneza. Kuna vitu vingine ambavyo ni haviwezi kumove. Mfano kitchen cabinet ni ile kitu ambacho unatengeneza cha jikoni ambayo unamtengenezea mteja ambacho kuna unafitisha moja kwa moja ukutani. Mfano pia makabati pia ni ya ukutani, kwa hiyo huwezi ukaya move. Kwa tunaweza vitu ambavyo ni unaweza vitakuwa vyepesi kuwa kumove. Yeah.
Hii meza pia ni inajumuishwa hapa kwenye hii seti.
Well, hii meza na seti ni tofauti, lakini mteja akivutiwa kusema nimependa sofa, naomba pia na coffee table, tunamuuzia. Yeah.
Kwa kama shilingi ngapi?
Hiyo ni bei ndogo tu, ni milioni 2, 1,200,000.
1,200,000.
Yeah.
Hii inakunja au?
Hapana, ambayo hii ni top, huku ni chini. Kuna wale ambao wanaweza kuweka magazine, wakaweza kuweka remote. Yeah.
Hapa juu hivi mapambo pambo yako na yaweka vizuri.
Ehe, anaweza akaweka maua, lakini siku hizi sio wote ambao unakuta wanaweka maua moja kwa moja. Yeah.
Okay. Sawa.
Yeah.
Ile pale Hivi masofa tunaambia shilingi ngapi?
Hii ni 4,900,000.
4,900,000 hii yote, si ndio? 4,900,000. Okay, sawa. Wateja hao.
Yeah, hawa ni wateja.
Wateja.
Karibuni.
Jamani karibuni sana.
Karibuni.
Karibu.
Karibu. Wote wanakimbia jamani.
No, sio video. Nenda, nenda, nenda. Ulikuwa unanionyesha hiki kitanda. Hiki ni 4,200,000 naona hapa.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
6 kwa 6.
Hapana, hiki ni 5 kwa 6.
Okay, hapa kimeandikwa 6 kwa 6.
Hapana, ni 5 kwa 6.
Okay. Sawa.
Yeah, urefu ni 6, upana ni 5.
Aha.
Yeah.
Vyote hivi napata hapa.
Wow. Katika maonesho haya tumewaambia tunawapa ofa wateja wetu wa Dodoma. Sasa ina maana mteja akichukua kikitanda anachukua complete, anachukua mito, anachukua mashuka, anachukua pamoja na bedside kwa hii bei tu.
Shuka ila moja.
Shuka ziko mbili actually.
Ingine hapa.
Anachukua seti mbili ya shuka, hatujaitandika hapa.
Kuna ingine huko? Ah, mjaiweka.
Yeah. Anakuwa anachukua seti mbili ya shuka na mito.
Mito ndo ile milaini eh?
Yeah. Ambayo hawezi kamuumiza shingo mteja wetu.
Na ile?
Huo ni mto wa urembo, unaweza ukaweka, mostly tunaitaga ni sausage, unaweza ukaweka hapo, unaweza ukaweka hapo, ni kupambia kitandani.
Okay.
Yeah.
Kwa hapa hii godoro?
Actually magodoro tunaotumia katika vitanda vyetu ni magodoro Dodoma. Kama unavyojua magodoro Dodoma ni imara. Kwa tunapendaga mteja wetu tusimpe kitu mradi tumempa, hapana.
Inchi ngapi?
Hii ni inchi 8.
Na hii ni bed sofa.
Hapana, it's not bed sofa.
Naona hapa kama
Hii ni hapana, it's not bed sofa. Hii hapa tu ni nakshi ya hii ni hapo kata.
Hivi na ile pale vinafanana.
Hapana, vifanani. Kitambaa hiki ni tofauti, tumeweka tu ni nakshi. Yeah.
Ambayo ya kupendezesha.
Ya kupendezesha. Kuna wengine ambapo hapendi mbao moja kwa moja tu. Kwa hiyo sasa nataka kitu kidogo kiwe tofauti, kwa hiyo tunamtengenezea kama hii. Kwa hiyo anaita nakshi nakshi kidogo kwenye kitanda.
Hiki pia kinakuwa jumla kwenye bei hiyo hiyo.
Yeah, hiyo bei inachukua pia na hiki bedside.
Okay.
Yeah.
Kigumu eh? Nikikaa hapa kivunjiki.
Hawezi kuvunjika kwa sababu ni mninga.
Okay. Kina draw moja.
Hiyo pamoja ina draw moja.
Safi kabisa. Niliona unaonyesha wateja hii nini hapa?
Hivi ni vibao vya mbuzi kwa wale sasa wakina mama ambao wanapenda kutengeneza nazi zao wenyewe za kukunia nazi, ambapo anatoa kidude cha kukunia nazi hapa, anaweka sahani au bakuli, anaweza kukaa comfortable, anaweza kukaa kwa upande huu au anaweza kukaa kwa upande huu, anaweza kukuna vizuri.
Anakaa kukuna.
Baada ya kumaliza kukuna, anaweza kukirudisha hapa, ambapo inakuwa pia ni safe kwa watoto wasikatwe na cha kukunia nazi hicho. Alafu pia anaweza akakatumia kama kigoda cha kukalia.
Wanawake waga wana tabia mbaya sana. Hii niwaonyeshe tabia za wanawake. Hiki kibao cha mbuzi kinakuwa hivi. Si ndio? Mkao mzuri wa kukaa kwa ajili ya kukuna nazi ni upi? Akae hivi ajibinue ndo akune nazi, au akae hivi ndo akune nazi? Mkao upi mzuri?
Wote.
Wewe wanawake bwana, yani sijui hamliziki mpaka ukae hivi. Wewe huwa unakuna nazi?
Kuna nazi na kuna.
Wewe huwa unakaaje?
Aisha inakaa mkao ambao mimi naona niko comfortable nao kukaa.
Hebu kaa.
Naweza nikakaa hivi na nikakuna pia, au nikakaa hivi.
Okay.
Niko comfortable na mkao wote, naweza nikakaa na nikakuna.
Unaopendelea kukaa ni upi?
Mkao wote ambao niko comfortable nao kukaa naweza nikakuna.
Kwa hapo sasa hivi hapo upo comfortable.
Yeah. Niko comfortable na nakuna.
Sasa wale wanaokaaga vile
Inategemea na mtu.
Na unakuta amevaa kanga sijui nini mpaka akae hivi. Ajibinue ndo nazi inakunwa vizuri. Anakuwa ananesa nesa sijui.
Kila mtu ana mafunzo yake.
I say. Sawa basi mimi nakushukuru sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji huduma, kwa sababu hapa mmekuja na bidhaa chache umeniambia, wanaohitaji huduma sasa Kwa hapa Dodoma mna uwezo wa kuagizia na vikawafikia kutoka Dar es Salaam?
Yeah. Yeah, unaweza. Wengi sana mbona wanafanya hivyo.
Okay.
Yeah, na sio Dodoma tu, nje ya Dodoma pia. Yeah, kwa hiyo inawezekana.
Inachukua siku ngapi kutoka Dar mpaka hapa?
Wewe inategemea na oda ni vitu vingapi ameagiza. Yeah.
Mfano umetaka seti kama hii. Mfano seti kama hii.
Baada kama ni seti ambayo kama ameshaweka oda imekamilika, inatumwa kwa siku moja na ikafika.
Okay.
Yeah.
Ambapo kule ikiondoka labda usiku, asubuhi ipo hapa.
Iko hapa.
Sawa sawa. Haya basi hivi tutarudisha. Umeniambia huku kuna nani nyingine eh? Umeniambia huku sio kuna yo sasa tu hii ni kwa ajili ya kanisani au kwenye kwa ajili ya nini?
Hii ni podium.
Podium.
Ambayo inatumika, inaitwa podium.
Ndio jina lake. Okay.
Inatumika kwenye mikutano. Licha ya mikutano inaweza kutumika pia makanisani, kwenye nyumba za ibada, makanisani, misikitini zinatumika pia.
Okay.
Yeah.
Naona hapa kama waga wanafaidi sana. Lazima upande huu.
Hapana, unaangalia na urefu wa mtu. Kwa tunampa, yani kwamba ikiwa kama ni mtu ni mrefu anaweza asipande, lakini kama ni mtu mfupi kama mimi nahitaji support kidogo ili watu wanione.
Sasa Okay. Sasa hapa mbona kama nikipanda nakuwa nimejinani mpaka nishikilie ndo.
Hiyo sio ya kupanda. Ya kupanda ina maana unaikuwa kisapoti hapo cha kuweka mguu.
Kwa hapa.
Yeah. Kwa hiyo sio ya kupanda.
Okay. Kwa hiyo nikajua mimi lazima niingie humu ndani ili nishikilie ndo niwe.
Sio lazima upande.
Jamani.
Hapana. Hauwezi ukakaa hivyo kwa audience.
Okay, kuna hiki pia
Hiki hapa either unaweza ukaika hapa kama ni document yoyote kama ndo unaisoma hii ambayo unaipresent au Bible au ni nini, unaika hapa ina support isidondoke.
kwa ajili ya kusoma.
Yeah.
Kuna wale ambao hawapendi vitu vyao vionekane, anatumia hapa. Akiweka hapa document, mic inakuwa hapa, si ndio?
Yeah, inawezekana lakini it's not really official, ndio maana tunamwekea hivi kwa hapa anakuwa anasoma hivyo. Yeah.
Kwa kama hiki shilingi
Hii ni 1,600,000 ambayo ya mninga ya affordable price.
1,600,000. No, nzuri. Naiona ni nzuri kabisa. Hapa ndio huwa unaweka msalaba na nini.
Yeah, kama ni makanisani tunaweka hapa, anaweza kaekewa msalaba. Pia kama ni kampuni mbalimbali hapa wanaweka logo.
Unaweka logo, okay.
Yeah, kwa inakuwa ni vyepesi.
Sawa. Hii ni meza ya kwa ajili ya ofisi, vikao nini, si ndio?
Yeah.
Hii inakunjika.
Haikunjiki, hapana.
Haikunjiki kabisa.
Haikunjiki. Haiwezi kukunjika.
Nimeona kama muundo fulani.
Hapana, hapa tumefit hivi ni vipande, haiwezi ukafix moja kwa moja, lakini ikiwa inaenda kwa mteja inakuwa ina fix, inakuwa fixed moja kwa moja. Ikifika kwa mteja.
Mpaka ifike kwake.
Yeah, ikifika kwa mteja inakuwa fixed.
Wanaipanga afu ndo mambo yanakuwa mazuri.
Kutokana tunaangalia na space ya chumba chake.
Okay. Okay. Hii ni ngapi kwa ngapi?
Hii actually ni futi 8.
Okay.
Urefu ni futi 8 ambapo huku unakuwa unatakiwa vikae viti, huku ni 4, huku ni 5. Hapo anakaa mwenyekiti. Yeah, kwa mtoto ya viti 9.
Kwa nini huku vitatu, huku vinne, huku vitatu?
Kwa hiyo kile pale tumeweka extra chair kwa yule ambaye ata present, kama pale kuna podium, baada after presentation anakaa pale.
Kaa pale.
Yeah, kwa ni extra chairs.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Hii shilingi ngapi?
Kwa hiyo ina cost 17,600,000.
17,600,000. Hapa ni kioo au nini?
Hii ni finishing ambayo tunaita glass finishing.
17,000,000.
Na 600,000. Ndio maana nikakwambiaje tu kuna utofauti wa finishing zetu na finishing za watu wengine. Unaona kama hii huwezi ukaipata sehemu yote zaidi ya SUMAJKT Chang'ombe Furniture.
Huo ndo uzuri wa kutumia bidhaa zenu.
Ndio uzuri wake na utofauti.
Hii tuna saini wenyewe au ni sample kwa ajili ya
Hapo ni wageni wanavyokuja wana sign, wanatoa comments kuhusu furniture zetu.
okay. Kwa mimi naweza nikatoa comment.
Haina shida, si ni mgeni pia.
Saini.
Karibu.
Ngani saini hapa kwenye page.
Kati bwana.
Ni wewe. Kwa nikiona kutagi wewe unaona.
Naona.
Sasa mbona waga nikikucollaborate u accept?
Kana da timetable zangu. Amna hapa kipindi fulani nilikuwa busy busy na mitihani. Ila alikuwa ni
Hao unasoma? Wapi?
St.
Wapi?
Augustine.
Da. Au Dodoma? Kwa hapa na chafua yote hii.
Ah.
Jamani, si mbona ukaandika hapa pote?
Huyu si waziri.
Sasa jamani, si kwa niaba ya waziri.
Andika.
Ni tarehe 31 eh? Peni mbona sasa haiandiki? Mwezi wa 7 24.
Hichi kitanda kipo hichi.
Kwa wazee ndio anaruhusiwa kuchafua. Sio mimi naweza nikatumia hii. Hapa ndo kufanyaje? Hapa. Si hapa kulima.
Haya, andika comment.
Comment yangu. Niseme nzuri. Nzuri. Toa comment ya kweli. Sana. Mbona mimi nipo kwenye kitabu cha kumbukumbu cha wageni cha SUMAJKT cha ng'ombe. Sasa kuna chochote ambacho nataka kunipa?
Nikupe kipeperushi.
Sijui unanipa nini? Mbona vipeperushi kuna rangi mbili, cha chini na cha juu vina utofauti.
Ah, hizi ni tofauti yani.
Ah. Sawa. Naomba basi na hicho kwa sababu nikiweka nafanya kipindi kile hiki kitu.
Iko cha zamani, hicho ndo current yani.
Okay. Business card. Leo nikiweka nafanya kipindi nasahau address zenu, namba za simu mpaka nianze kuzitafuta. Sawa, hapa ushindi hapa.